What's good, ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the best show in town. Hii inaitwa Bongo Plus, sehemu sahihi ya kuzipata zile habari zote ndani zaidi kwa ajili ya kuzielewa. Tunafahamu wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Basi tutakuwa umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuzifuatilia zile habari zote ambazo zimegonga vichwa vya habari. Sasa sehemu sahihi ni hapa Bongo Plus. Langu jina mimi naitwa Mix Miss. Ukinicheck IG natumia mixmiss_, tucheki pale, lakini pia Bongo Plus Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Bongo Plus. Tisha pale follow, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata kile chochote kinachoruka kupitia Bongo Plus. Yes, one of the best story, one of the big story nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla ni taarifa za Peter and Paul Okoye. Tunafahamu bana, Peter and Paul Okoye ni mapacha ambao wamezaliwa pamoja na wakawa wamefanya la muziki kwa muda mrefu kinoma noma na kutengeneza heshima kubwa sana kwenye tasnia ya muziki nchini Nigeria na barani Afrika. Sasa muda kama miwili mitatu hapa nyuma kulitokea mtafaruku mkubwa katika masuala yao ya kifamilia, ugomvi mmoja mkubwa sana ambao ulipelekea hawa ndugu wawili waliozaliwa na kukaa kwenye mfuko mmoja kwa miezi 9 kugombana na kutoongea kwa muda mrefu. Na moja kati ya sababu kubwa ambazo zilichangia kutokuelewana kwa hawa ndugu wawili ni swala ya kifamilia. Jambo kubwa kabisa linalosemekana kwamba ndio lilikuwa chanzo cha hawa watu kutosemeshana au kutokuzungumza kwa kipindi kirefu ni masuala ya ndoa, na moja kati ya hilo jambo ni masuala ya wake zao. Tunafahamu Peter na Paul Okoye ni watu wazima na wana familia, yani wanawake na watoto. Sasa tunaambiwa mke wa Peter yule mkubwa, ilikuwa inasemekana alikuwa anashutumiwa na mke wa Paul kwamba ni mtu ambaye ni mwanamke mwenye imani za kishirikina, anairoga familia, hataki familia ya ndugu yake na Peter iendelee, akimaanisha kwamba familia ya Paul. Sasa maneno yakawa ni mengi unaambiwa, yani alafu kitu kingine ikawa ni kwamba huyo mwanamke wa Peter akawa anashutumiwa na mke wa Paul kwamba ni kwanza ni mwanamke mkubwa ambaye amemzidi umri mume wake, lakini pia ni mwanamke ambaye yuko mbele kimaswala ya fedha, kwamba hampendi Peter bali anapenda pesa zake. Wakati ukiangalia wanawake wote waliowapata kipindi wako chuo nchini Nigeria pale katika jiji la Abuja. Sasa ilikuwaje tena hawa watu inaonekana wakawa na ugomvi mkubwa. Ugomvi huu lakini haukuishia hapo. Ugomvi bana wa Peter na Paul ukaenda mbali mpaka kwenye masuala ya familia. Tunafahamu Peter na Paul walikuwa wanasimamiwa na kakao mkubwa anayefahamika kwa jina la Jude Okoye, ambaye alikuwa ni meneja yao, pia alikuwa ni director kwenye baadhi ya video zao. Sasa unaambiwa hii issue ilifikia kwenye kugombana mpaka na kakao, na aliyegombana na kakao ni Peter ambaye alienda mbali kwa kusema kwamba Paul na Jude wao wanajifikiria wao na wanamdhulumu baadhi ya pesa katika wakifanya show na deals nyingine mbalimbali. Sasa ugomvi wa Peter na Paul ukamuhusisha mpaka brother wao mkubwa ambaye nimekutaja jina hapa ni Jude Okoye. So wakawa wamezinguana. Basi unaambiwa ikawa wamefunjana vioo kwa takriban miaka 3, hawasemeshani, hawazungumzi. Na tunafahamu kuna kipindi kabisa ilikuwa ni happy birthday yao kwenye mtandao ya Instagram mwaka jana. Paul aliingia kwa kuanza kumshtumu mke wa Peter. Hii ilitokana baada ya mke wa Peter kuwa post yote na kuandika maneno mazuri kuwatakia happy birthday. Sasa kile kitu kwa upande wa Paul kiwa kama ni anaona kama ni unafiki fulani hivi kwamba wewe ni mtu ambaye unanichawia, unanifanyia vitu vibaya, alafu ikifika siku ya birthday unanipost na kuandika kwa maneno mabaya. Aliandika waraka mrefu sana kwenye Instagram yake kwamba uliokuwa unaenda kwa mke wa Peter kwamba inakuwaje. Aliandika maneno mengi sana ambayo hayakuwa mazuri kwa upande ule, na hiyo pia ikazidi kuchochea beef lao, kuongezea wao kama wao kutokuzungumza. Lakini unaambiwa bana, wapata wagomba nao ndio wapata nao, na unaambiwa damu nzito kuliko maji. Sasa mwaka huu bana, kuna taarifa zilitoka kwamba mke wa Paul amegombana na mumewe. Yaani yule mtu ambaye alikuwa anaonekana mgomvi, hapa namzungumzia Peter na mkewe, mke ambaye alikuwa anashutumiwa kwa kuwa na kesi mbalimbali ikiwemo mambo za kishirikina na kugombanisha familia, yuko poa. Lakini yule ambaye alikuwa anaongoza kwa kumshutumu mwenzie ndo amegombana na mwenzie. Sijui hapo tutakuwa umenielewa. Mke wa Paul ndo alikuwa anamshutumu mke wa Peter kwamba anajihusisha na mambo ya kishirikina, lakini pia ni mtu ambaye anataka familia izigombane. Na afu mke wa Paul akawa kama ana act innocent. Lakini cha kushangaza ni kwamba Paul na mkewe ndo wameanza kugombana na wameachana mpaka sasa hivi ninavyokuambia, na wameitana na mke wa Paul amehitaji taraka kutoka kwa Paul. Hiyo ni taarifa ambayo ilianza kutoka mwaka huu. Basi ndo maneno yakaanza kutokea. Why watu ambao mlionekana na mlikuwa mkiingia kwenye mitandao ya kijamii mtu na mke wake mkiwashtumu, kimshtumu Peter na mke wake, inakuwaje nyinyi ndo mmegombana na mmepelekea mpaka kuachana? Maneno yakawa ni mengi sana, watu wakazidi kukumbuka itakuwa hawa sasa au itakuwa huyu mke wa Paul ndo mwenye matatizo. Sasa baada ya taarifa za Paul na mke wake kuachana na mke wa Paul kudai taraka, Na tunafahamu masuala ya talaka kwa nchi za wenzetu it's not a small issue, ni issue kubwa kinoma. Hii inapelekea mpaka masuala ya kugawana baadhi ya mali. Sasa hii kitu ikawa sasa imedhihirisha kwamba inaweza kuwa huyu sasa mke wa Paul ndio mwanamke mbaya na huyu ndio yule anayetaka mali za mwenzake. Sasa baada ya hizo taarifa kutoka, mambo yakawa ni mengi, muda ukawa mchache, kila mtu akaendelea na maisha zake. Sasa juzi bana, tarehe Novemba 18 ilikuwa ni birthday yao Paul and Peter Okoye. Kwa pamoja tena wakawa wanasherehekea miaka mingine kwenye dunia hii nzuri. Sasa baada ya Paul kuachana na mke wake, unaambiwa bana wamepatana na ndugu yake Peter, lakini pia na kakao mkubwa Jude Okoye. Sasa unaambiwa baada ya wao kupatana kwenye kusherekea pamoja birthday yao, na video ilitoka wakiwa pamoja wakisherekea, lakini pia wapost yote kwa pamoja kupitia mitandao yao ya kijamii, huyu mwingine kwenye account ya I am King Lud, huyu mwingine akaenda kwa Peter P Square, wakaposti wakasherekea na kuonekana wakiwa pamoja kwenye video ambayo ilionyesha wako pamoja waki having fun wakisherekea birthday yao. Sasa hii kadhaa ikazidi kuwa ikawa ni kama taarifa nzuri kwa mashabiki wa P Square dunia nzima kwamba ni kweli hawa washikaji wamepatana, na watu wakawa wanategemea sasa kazi kwamba kama tayari imeshapatana, na tunavyofahamu P Square ni moja kati ya kundi ambalo ni kubwa na lina historia kubwa kwenye mziki wa Afrika. So watu wakawa wanategemea masuala ya tana na tayari washapatana. So watu mpaka sasa hivi wanachosubiria ni korabo na mziki na kundi kama linaweza kurudi, kwa sababu tayari watu watatu, kwa sababu P Square sio watu wawili. P Square ni pamoja na yule Jude Okoye ambaye alikuwa ni manager wao na director wao, na tayari wao wamesharudi kwa pamoja. Sasa hiyo ni moja kati ya story ambayo ni kubwa. Na speaking of P Square na birthday yao bana, tunafahamu hapa recently Davido ame take over kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala lake la kuchangiwa kwenye birthday yake ambayo ilikuwa ni Novemba 17. Sasa baada ya Davido kuposti kuomba baadhi ya mastaa wakubwa wakubwa kumchangia pesa, hawa nao P Square wamesema baada ya wao kuungana pia nao wanataka kumchallenge Davido kwa kuomba, naambia sasa na wao nao wanahitaji kuchangiwa pesa kwa ajili ya birthday yao ambayo tayari yenyewe ishafanyika, lakini wanahitaji wachangiwe kama Davido, na wanaamini kabisa kwamba kama Davido ni jeshi la mtu mmoja na ameweza kufikisha pesa hizo ambazo amefikisha, kwa sababu mpaka mara ya mwisho tuna check ilikuwa Davido tayari kashafikisha zaidi ya naira milioni 155 ambazo ni sawa na milioni 884,664,000 za Kitanzania. Sasa wao wanaamini kama kwa sababu wao ni watu wawili afu wana nguvu kubwa, wana mashabiki wengi, wana watu wengi kuliko Davido, wanaamini watampiku Davido kwenye swala la mchongo wa kupata pesa hizo ambazo wanaamini zitakuwa ni sehemu ya wao kusherehekea vizuri birthday yao. What's your comment kuhusiana na taarifa nzuri? What you comment kuhusiana na P Square kurudi? What's your comment kuhusiana na ile swala la wao kuchangisha pesa? Dondosha comment yako hapa kwenye Instagram yetu ambayo inapatikana kama Bongo Plus, lakini pia YouTube channel yetu ya Bongo Plus. Tuambie what you gonna be funning. Na kama bado huja like na comment, fanya hivyo, subscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujatufollow, fanya kutufollow na afu endelea kutucheck. Mimi naitwa Mix Miss, IG natumia Mix Miss underscore. Big shout out kwako, endelea kutucheck up. Next time is gonna be a good.